Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika ukumbi wa Kiislamu ukiletewa nami Abdurazak Ingutia. Leo hii tunazungumzia mambo ambayo binadamu wanafaa kuyatekeleza kabla hajafikiwa na umauti. Biidhnillahi taala, ningependa tuingie katika mawaidha, lakini kwanza tutazame kaswida, kisha tutaendelea na kipindi chetu cha leo. Leo Sheikh Abdulmalik Moshi anatuelimisha kuhusiana na jinsi binadamu anafaa kuishi maisha yake kabla ya kuifikiwa na umauti. Biidhnillahi taala pia atasoma aya tatu kutoka katika Suratul Ankabut. Hivyo basi tumakinike.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa lahu alhamdu fi al-akhirah wa huwa al-hakimul khabir. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Watukufu watazamaji, karibuni katika kipindi chetu Ukumbi wa Kiislamu. Na leo biidhnillahi taala tutaenda kukumbushana, nijikumbushe mimi pia na nyinyi baadhi ya aya katika Surati Al-Ankabut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza akasema, kullu nafsi dha'iqatul mauti thumma ilaina turja'un, kila nafsi itaonja umauti, thumma ilaina turja'un, kisha kwetu sisi mtarejeshwa nyote. Kila nafsi itaonja umauti. Allah pia katika nyingine anasema kullu nafsi dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza wama alhayatu dunya illa mata'un ghurur. Kila nafsi itaonja umauti, na wa innama, ama kwa hakika, tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nari, yule mtu ambaye amali yake matendo yake yatamwepusha mbali na moto wa Jahannam, wa udkhila aljannata, akaingia katika janna, faqad faza, huyo amefuzu. Wama alhayatu dunya, hajakuwa maisha ya dunia illa mataun ghurur, isipokuwa ni starehe kidogo tena yenye kumdanganya mwenyewe, yenye udanganyifu, ambao ni starehe ambayo haidumu. Dunia iko hivyo, leo mzima, kesho maradhi, leo unacheka, kesho huzuni, leo una njaa, kesho umeshiba, leo umepata, kesho hauna. Dunia iko hivyo, ni mitihani tumejaa katika dunia. Hasa matendo mazuri ni ufanye matendo mema yatakayokuepusha na moto wa Jahannam, uingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Namwomba Mungu mimi na nyinyi atuingize peponi, watukufu watazamaji. Malaika waliposikia hii aya kullu nafsi dha'iqatul mauti, wakasema hii aya inawagusa binadamu peke yao, nahnu ajsamu nuria. Kisha Allah akasema kullu man alaiha fan, kila kitu kilichokuwa katika mgongo wa ardhi kitakufa, kila kitu kitaisha, hakuna kitakachobaki. Malaika wakasema hii pia aya inawagusa wanadamu, kwa sababu nahnu sukanu samai, sisi ni wakaaji wa mbinguni, hii ni ya wale wanaoishi juu ya ardhi. Mwenyezi Mungu akashusha akasema katika aya nyingine, kullu shay'in haliku illa wajhahu, kila kitu kitakufa, kullu shay'in haliku, kila kitu kitaangamia, kila kitu kitaondoka, illa wajhahu, atabakia Allah peke yake. Kwa katika dunia hii, watukufu watazamaji, kila kitu kitaondoka, hakuna kitakachobaki. Sema ni ile kutangulia tu. Ndio kile kisa mfalme ameota ndoto. Katika ile ndoto ameota ndoto, akashtuka katika usingizi, akawaita wale muawilu ruya, akawaambia nini maana hii ndoto. Shekhe mmoja hakutumia hekima, akaambia mfalme, maana hii ndoto kwamba wewe katika familia yako utakuwa ndio mtu wa mwanzo kufa. Mfalme, na ndio maana ile ndoto kweli, yeye ndio mtu wa mwanzo kufa katika familia yake yote na mawaziri wote, wabunge wote, lakini yule mfalme atakuwa ndio mtu wa mwanzo kufa. Basi mfalme akakasirika, hakuna mtu anapenda kufa, akaamrisha wanajeshi wakamuua yule jamaa, yule shekh. Akaitwa shekh wa pili, akahadithiwa ile ndoto ya yule mfalme.
Yule shekhe wa pili akaona kwamba huyu mfalme ndo mtu wa mwanzo kufa katika familia yake, akatumia hekima, akamwambia mfalme, watu wako wote watakufa, wewe utakuwa mtu wa mwisho kufa katika familia yako. Mfalme akafurahia, mimi ndo mtu wa mwisho kufa, akampatia zawadi. Lakini jiulize mtazamaji, yule aliyo wa mwanzo kufa na huu wa mwisho kufa, wote wamefanyaje? Wote wamekufa. Yule aliyokufa juzi na yule atakayekufa leo, ama na wewe ukafa kesho, au mimi nikafa kesho, au mimi nikafa leo, wote tumefanyaje? Wote tumekufa tu. Njia ndo moja hiyo hiyo, hakuna kitakachobaki. Kullu nafsi dhaikatul mauti, kila chenye nafsi kitaonja umauti. Thumma ilaina turjaun, kisha baada ya kifo watu watafufuliwa kutoka katika makaburi yao siku ya Kiyama. Leo duniani nasema al-yawmul amal duna jaza. Leo watu wanafanya matendo duniani hakuna malipo, na siku ya Kiyama jazaa duna al-amal, ni malipo, hakuna matendo siku ya Kiyama. Kwa kila kitu kitakufa, hakuna kitakachobaki katika dunia. Sema watu fulani ametangulia, fulani alikufa mwaka jana, fulani amekufa mwaka huu, mwingine atakufa kesho ama baadaye, lakini wote neno ni moja tu, wote wamekufa. Sasa ndugu yangu unaonitazama, baada ya kusikia hayo, haikutoshi ubadilike kuanzia leo? Baada ya kusikia hayo kwamba utakufa, na sio kwamba nakutisha, ni kweli. Na Mtume anasema kafa bil mauti wa'dha, inatosha kifo ikawa ni mauidha. Ukumbuke kifo. Ukikumbuka kifo basi hata moyo wako utalainika. Ama angalia moja katika familia yako, ama wazazi wako, ama jirani yako, au mtu wako wa karibu, ama hata katika family labda alishakufa. Haitoshi ikawa ni mauidha. Fulani ulikuwa unamuona, mnaongea naye, anafanya activity zote pamoja na wewe, anapiga simu, anatuma message, lakini leo hii yuko katika kaburi, ameshazikwa. Na ile hali iliyokuwa baada yake watu wanazungumza fulani alikuwa, na wewe pia ukifa watu watakuwa wanazungumza hivyo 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 vile vile, yule fulani aliyokufa wanazungumza hivyo, na wewe pia itakuwa ndio hivyo hivyo. Almautu haqu, kifo ni haki, sio kutisha, ni ukweli, ni haki, tunazungumza haki. Na mara nyingine unasikia katika TV, una watch katika TV sehemu fulani wamekufa, unasoma katika magazeti, unasikia katika redio ama habari. Hii inatosha iwe ni mauidha. Ubadilike ndugu yangu na nitazama, kuanza leo fanya ibada. Dunia isikudanganya, utaiacha hapa hapa. Wangapi wameiacha dunia? Kuna watu walikuwa na maisha mazuri duniani hawapo, wamekufa. Walikuwa na magari, wana majumba, wameacha. Na wewe pia utaiacha. Sasa ukisikia haya, badilika ndugu yangu, kuanzia leo. Acha madhambi, acha maasi, simamisha ibada. Kaburi inatisha. Na mtu akifa sio kwamba ameenda kupumzika, bali anaenda kuulizwa kwa matendo aliyokuwa anafanya duniani. Kama alikuwa anafanya matendo maovu mabaya duniani, anaenda kuadhibiwa katika moto wa Jahannam. Lakini kama alikuwa anafanya mema, anaingia katika janna. Ya Rabbi, tuwezeshe tufanye mema ya Allah, tuingie katika janna. Sasa ukisikia hapo kwamba kila kitu kitakufa, kila kitu kitaondoka katika dunia, kila kitu kitaonja umauti, hakuna kitakachobaki. Kisha nini ya kufanya? Darasa ni nini? Kuanzia leo badilika ndugu yangu na nitazama. Kuanzia leo kuwa mtu wa Mungu. Kuanzia leo acha dhulma. Kuanzia leo acha uzinifu. Kuanzia leo acha kula riba. Kuanzia leo acha maasiya. Kuanzia leo fanya ibada. Kaburini kule Mtume anasema idha mata al-insanu, idha mata ibn adam inqata anhu amalu illa min thalath. Anasema mtu akifa amali yake yote imekatika, hata jina lina chenchi. Watu wanasema maiti, marehemu, sio fulani, jina lako lile uliopatiwa na mama yako na baba yako linachenchiwa. Unasema leteni jeneza, maiti fulani, marehemu amekufa. Nyumba yako utaiacha, mke wako unamwacha, watoto wako unawaacha, magari yako unayaacha, pesa zako kwenye akaunti kuna milionea, milioni ya bilioni unaziacha, kila kitu. Kabrini unaenda nini? Matendo yako tu.
Sasa matendo ni nini? Allah anasema watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, takeni chukueni maandalizi ya kwenda nayo katika safari kaburi, ambao ni safari ndefu. Mshairi anasema inna ghariba gharibu Shami wal Yaman, mgeni ni yule mgeni wa Shamu na Yaman, lakini ule ugeni ambao ni ugeni ambao ni mbaya zaidi kunatakana maandalizi ni ugeni wa kwenda kaburini. Kule unaenda kuona viumbe malaika hujawahi kuwaona toka unazaliwa, Munkar wa Nakir. Asema laisa ghariba gharibu Shami wal Yaman, innal ghariba gharibu lahdi wal kafani. Anasema ule ugeni sio wa kwenda Sham, kwenda Yaman. Ukienda Sham na Syria, ukienda Syria na Yemen au Amerika, unaona binadamu kama wewe, wana mikono kama yako, wana macho kama yako, lakini ule ugeni ni wa kuvishwa sanda, umekufa sasa na kuingizwa katika kaburi, ule ndo ugeni. Sasa ule ugeni unatakana maandalizi. Maandalizi ni nini? Ibada, matendo yako tu. Simamisha swala, funga saumu, fanya mema, toa zaka, toa sadaka, angalia wale watu wenye hali za chini wasaidie. Simamisha matendo ibada, swala ndio itaenda kukuokoa wewe na kaburi na adhabu ya kaburi. Kisha Allah anasema walladhina amanu, wale walioamini katika dunia, waamilu salihati, wakafanya matendo mema duniani, wameamini wakamwamini Mungu mmoja, wasiende kwa waganga wa kienyeji, wasifanye shiriki, walimwamini Allah. Tena baada ya kuamini, waamilu salihati, wakafanya matendo mema katika ibada, wakaacha masia, mambo mabaya, wakafanya mema. Nini Mungu atawapatia huko akhera baada ya kifo chao? Mungu anasema lanubawiyannahum min aljannati ghurafa, tutawapatia lanuskinannahum min aljanna, tutawaketisha, tutawapatia makazi mazuri katika janna, ghurafa, gorofa katika janna. Tena ghorofa za janna sio hizi za duniani, hizi zimejengwa na mawe, ghorofa zina harufu mbaya, zimejengwa sio na matope. Ghorofa za janna zimejengwa labinatu min fiddati au labinatu min dhahabi, mawe yametokana na dhahabu, ngine na fidda. Ghorofa Allah amejenga katika janna na kuna kila kitu. Wewe ukiambiwa umepatiwa zawadi ya nyumba na ina kila kitu, utakuwa na furaha hali ya juu. Lakini yule anayemwamini Allah na akafanya matendo mema ataingia katika janna. Mungu amemjengea nyumba katika janna, tajiri katika hiyo janna ya janna, tajiri inapita min tahtiha al-anharu, katikati yake mito ya asali, mito ya maziwa, khalidina fiha, watakaa humo milele. Neema ajrul amilina, ni neema iliyoje malipo ya watu waliokuwa wanafanya matendo mema duniani. Alladhina sabaru, ni watu ambao walikuwa na subira katika dini, subira katika ibada. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, na kwa Mwenyezi Mungu walikuwa wanamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanamtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo yao ya kidini, wanamtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo yao ya kidunia. Hawa watu ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajengea ghurafa, atawapatia ghorofa katika janna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam tukimaliza anasema inna fil jannati ghurafa, anasema katika janna kuna ghorofa, anasema yura dhahira min batniha, inaonekana min shiddati jamali, kule uzuri wa ile nyumba beautiful, imejengwa vizuri, unaiona yura, inaonekana dhahiruha nje, min batniha, ukiwa ndani. Yani ukiwa nje unaona ndani, na ukiwa ndani wa min batniha min dhahira, na ukiwa ndani unaona nje, min shiddati jamali, kwa uzuri wa ile nyumba namna ilivyokuwa nzuri. Wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu ameiandaa hiyo nyumba kwa watu gani? Mtume akasema aadaha Allahu Ta'ala, Mungu ameiandaa hiyo ghorofa katika janna ilivyokuwa ni nzuri peponi hiyo nyumba, liman at'ama ta'ama, kwa mtu ambaye atawalisha chakula watu. Kuna orphans, kuna children's home, wale unamkuta mtoto hana baba wala mama. Kuna wale children's of street children, wasaidiwe. Wanarandaranda tu mtaani, hawana chochote, wanakula takataka, wanarokota chakula barabarani. Kama una uwezo nenda uka at'ama ta'ama, ukatoe chakula uwapatie. Wallahi ukitoa chakula ukawapatia watoto wa mtaani wale mayatima, Children's home, ukaenda ukatoa, basi Mungu atakupatia hii nyumba katika janna, gorofa katika janna. Kwa nini? Mtume anasema hiyo nyumba Mungu amewaandalia liman at'ama ta'ama, kwa mtu ambaye anawalisha chakula maskini, fukara, mayatima, watu wa chini, wale watoto wa mtaani, ukawalisha chakula, ukatoa sadaka. Nini nyingine? Wa ataba alkalama, akazungumza vizuri na watu, akawa na maneno mazuri katika maisha, anajua kuishi na watu, anajua kuongea na watu, ana maneno mazuri, hana maneno matusi, hana matusi, hana kejeli, hana maneno machafu katika mdomo wake, ana maneno mazuri katika mdomo wake. Wa abaha siyama, na akafunga saum. Wa aqama salata, akasimamisha swala. Wa qama billaili, akasimama usiku tahajjud akaswali. Wa nasu niyam, hali ya kuwa watu wamelala. Hawa watu Mwenyezi Mungu amewaandalia hiyo nyumba gorofa katika janna. Inshallah namaliza kwa kusema hivi, mimi naizungumza na wewe, Mwenyezi Mungu atuwezeshe haya tuliyazungumza tuyafanyie kazi, watukufu watazamaji. Inshallah Mwenyezi Mungu atupatie hii nyumba katika janna, lakini tuwalishe wale maskini chakula na mayatima, na tuzungumze maneno mazuri, na tusimamishe swala, na tufanye ibada ya saum, na tusimame qiyamu laili hali ya kuwa watu wamelala. Namuomba Allah mimi na nyinyi atuwezeshe haya tuliyozungumza tuyafanyie kazi. Tusemeni amin. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atupatie afya, aweke amani katika nchi yetu. Na pia Mwenyezi Mungu hawa wanasiasa wanaozungumza wakati wa kampeni, Mwenyezi Mungu awawezeshe wawe na maneno mazuri ya kuongea, wawe na maneno mazuri katika kampeni zao, wawe na sera nzuri katika mazungumzo yao. Mwenyezi Mungu awaepushe maneno mabaya, wasizungumze maneno ya kuweka chuki, maneno ya kuweka hasadi, maneno ya kuleta vita. Wazungumze maneno ya hekima, watangaze amani na kheri na sera njema. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa hayo. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wamal hayata dunya illa mataa al-ghurur, yani maisha ya dunia yanaweza kuwa ni upuzi ambayo unampoteza binadamu. Kwa hivyo biidhnillahi taala tujizatiti katika kutekeleza kile ambacho kitatuwezesha kuishi maisha bora na kuandaa akhira ambayo itakuwa ni ya kutufurahisha biidhnillahi taala. Ningependa tuingie katika kitengo cha madrasa ili tuelimike na elimu ambayo wamejifunza watoto.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan-naziyati gharqa, wan-nashitati nashta, was-sabihati sabha, fas-sabiqati sabqa, falmudabbirati amra, yawma tarjufu ar-radifa, tatba'u ar-radifa, qulubun yawmaidhin wajifa, absaruha ghashiya, yaquluna inna lamarduduna fil hafira, aidha kunna idaman nakhira, qalu tilka idan kharratun khasira, fa innama hiya zajratun wahida, fa idha hum bis-sahira. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, idhhab ila fir'auna innahu tagha, faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fataghsha. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mie wako Abdulrazak Ingutia, ningependa kukuaga mpaka wiki ijayo inshallah, lakini kumbuka tunaweza kuwasiliana katika kurasa yetu ya Facebook ambao ni @UkumbiwaKiislamu Channel 1, nami napatikana katika Facebook kama @officialrazaki. Basi tuwasilishie maswali yako, maoni yako na mapendekezo ambayo ungependa tutekeleze katika kipindi, na inshallah tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Mpaka wiki ijayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.